Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 50 wauawa na mamia kujeruhiwa katika ufiatuliaji risasi mbaya sana kuwahi kutokea nchini Marekani. Kiongozi wa Catalonia Carles Puigdemont asema hatarajii kujitenga na Hispania kwa ghafla baada ya kufanyika kura ya maoni ya kutaka kujitenga aliyosisitiza wameshinda.
Standing up. We are jumping.
Ni ujasiri wa kipekee licha ya ulemavu alionao wa kulala kitandani baada ya ajali ya gari haijamrejesha nyuma, na hivyo akifundisha chekechea akiwa kitandani.
Katika michezo, siasa za jimbo la Catalonia kujitenga zatishia kuvuruga soka ya Hispania. Mlinzi wa Barcelona Gerard Pique anasema ataacha kuchezea timu ya taifa ikiwa uamuzi wake wa kuunga mkono kura hiyo utaleta mgawanyiko.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais Trump amesema Marekani imeungana pamoja kwa masikitiko, mshtuko na huzuni baada ya kutokea mauaji ya watu wengi kwa bunduki katika historia sasa ya nchi hiyo. Mtu pekee yake mwenye bunduki aliwafiatulia risasi watu mjini Las Vegas kutokea ghorofani kwenye jengo moja la hoteli. Watu wasiopungua 58 wanajulikana hivi sasa kuwa wameuawa na wengine zaidi ya 500 kujeruhiwa. Rais Trump
My fellow Americans, we are joined together today in sadness, shock.
Wamarekani wenzangu, tunaungana wote pamoja katika huzuni, mshituko na majonzi. Jana usiku, mtu aliyekuwa na bunduki aliufiatulia risasi umati mkubwa wa watu katika tamasha ya muziki Las Vegas, Nevada.
Last night, a gunman a large crowd at a country music in Nevada.
Kiukatili aliwaua zaidi ya watu 50 na kuwajeruhi mamia zaidi.
Brutally murdered wounded hundreds more.
Ilikuwa ni kitendo cha uovu mtupu.
It was an act of pure evil.
Ni rais wa Marekani huyo Donald Trump. Polisi wamemtambua mshambuliaji kuwa ni Stephen Paddock. Alijiua mwenyewe polisi walipokivamia chumba chake. Bunduki 10 ziligunduliwa. Polisi wanasema silaha zaidi na risasi ziligunduliwa nyumbani kwake karibu na tamasha hilo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Las Vegas yashambuliwa. Sauti ya mlio wa bunduki, mwenye bunduki afyatulia risasi tamasha la muziki. Hawa wawili walikuwa karibu na tamasha hilo.
Tukaanguka chini na kushikana pamoja, na ilikuwa kimya kwa muda kidogo. Alafu alifyatua risasi 30 na halafu ikawa kimya. Kila aliposita alikuwa akijaza risasi. Tulisimama na kuanza kuelekea ukutani na akaanza kufyatua risasi tena na tukaanguka chini, na nilimsikia akifanya hivyo karibu mara 15.
Shambulio hilo lilifanyika baada tu ya saa 4 jana usiku saa za Las Vegas. Lilifanyika katikati ya Las Vegas, katika kishoroba maarufu cha mahoteli, kasino na vituo vya maonyesho. Mshambuliaji alikuwa ghorofa ya 32 ya hoteli ya Mandalay Bay akifyatua risasi dhidi ya tamasha la maonyesho ya muziki chini barabarani. Polisi wamemtambua mshambuliaji huyo ni Stephen Paddock mwenye umri wa miaka 64, mkazi wa eneo hilo. Wanasema waligundua idadi kubwa ya bunduki chumbani mwake hotelini.
We believe the individual killed himself prior to our entry.
Tunaamini mshambuliaji alijiua kabla ya sisi kuingia. Bado tunaangalia kwa makini hati yetu ya msako wakati huu, lakini tumegundua zaidi ya bunduki 10.
We are still going through the search warrant actively at this time, but it's in excess of 10 rifles.
Polisi wanaamini mshambuliaji amefanya shambulio hilo peke yake. Sheria za umilikaji wa bunduki zimekuwa ni suala la mabishano makubwa nchini Marekani, na Nevada ina baadhi ya sheria zisizokali sana za umilikaji wa bunduki. Mjadala huo unaweza kuanzishwa tena. Kwa sasa kinachotizamwa sana ni upelelezi unaoendelea kufanywa, na huzuni na hasira vitawatiririkia wale ambao wameathiriwa na musiba huo. Chama Omari Matata, BBC.
Na sasa basi naungana naye Dr. Ayub Ayub ambaye ni mkazi wa Las Vegas kwa njia ya Skype. Karibu sana Dr. Ayub. Hebu shambulio baya sana hili ambalo limetokea, tuambie hali iko vipi hapo Las Vegas?
Kwa kweli shambulio limesikitisha sana. Mimi ni Mtanzania, of course ninaishi hapa Las Vegas na ni mwenyekiti wa jumuiya yetu hapa pia. Wengi wetu tumekwenda kulala jana usiku tukiwa hatuna hizi habari. Kwa hiyo wengi tumepata hizi habari tulivyokuwa tumeamka asubuhi na kupata hizi habari. Mimi mwenyewe nimeamka kwenye saa 11 kasorobo ndo nikaona habari, nikapata message, text kutoka kila mahali nyumbani Tanzania na watu waliokuwa hapa Marekani. Kwa kweli ni mshtuko mkubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na mkutano asubuhi hii ambao ni kama maili moja tu kutoka eneo lilipotokea tukio, na nimefika pale lakini mkutano umekuwa cancelled. Kwa hiyo ni sikitiko kubwa sana.
Kwa hiyo navyoamini kwamba hapo lilipotokea shambulio na ofisi ambayo anafanya kazi si mbali sana.
Mbali sana. Yaani hapa nilipo kwenye dirisha langu nikiangalia tu hivi naona lile jengo ambapo limetokea hilo tukio.
Kwa hiyo ukiangalia hali inaonekana vipi kwa sasa hivi?
Hali kwa kweli ni ya simanzi sana kwa sababu watu waliouliwa ni wengi. Kama tunavyojua sasa hivi ni kwamba hili ni tukio la kihistoria na ni kubwa kuliko lote lililotokea ambalo limehusisha ushambuliaji wa kutumia bunduki. Kwa hiyo simanzi kubwa, watu ambao wameuliwa wengi, wote hawana hatia, watu 58, zaidi ya watu 500 wamejeruhiwa na nafikiri idadi itaendelea kuongezeka. Ni simanzi kubwa sana imesambaa.
Tukizungumzia sawa sawa dokta, tukizungumzia swala la silaha kama ulivyosikia kwenye taarifa kidogo kwamba tunajua tumelizungumzia sana, lakini umiliki wa silaha Marekani, unadhani shambulio kama hili labda litawafanya hata kwenye bunge wakaanza kulijadili tofauti?
Kwa kweli jambo kama hili linapotokea mara nyingi linafungua mjadala kama huo. Ilitokea wameuliwa watoto wadogo kule mwaka 2013 katika state ya Connecticut, watoto wa chekechea, na mjadala mkubwa ulizuka kipindi kile, ulikuwa ni utawala wa Rais Obama. Tulitegemea kwamba mambo yangebadilika, lakini hayakubadilika. Sasa hili limetokea, nafikiri pengine mjadala utafunguka, whether kwamba tatizo hili litaondoka kwa kutumia, kwa kuja na sheria nyingine. Kwa kweli hatujui, kwa sababu hili swala la umiliki wa bunduki ni swala la kisiasa na ni swala la kiuchumi pia.
Shukran sana. Huyo ni mkazi wa Las Vegas, Dr. Ayub Ayub. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi nchini Kenya wametumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji mjini Nairobi na katika miji mingine. Waandamanaji walikuwa wanaitikia wito wa muungano wa upinzani NASA kushiriki maandamano siku za Jumatatu na Ijumaa kila wiki. Wanadai mabadiliko ya misingi kwa maafisa wa tume ya uchaguzi na mfumo wake kabla ya uchaguzi wa urais kurudiwa baadaye mwezi huu. Wanasayansi watatu wa Marekani waliogundua namna ya kudhibiti chembechembe za kibiolojia zinazofanya mwili utambue saa wameshinda tuzo ya amani ya Nobel. Kamati ya tuzo ya amani ya Nobel nchini Sweden imesema ugunduzi uliofanywa na Jeffrey Hall, Michael Rosbash na Michael Young ulisaidia kuelewa kibiolojia jinsi mimea, wanyama na binadamu wanavyoendana na mzunguko wa saa duniani. Waendesha mashtaka wa Malaysia wanasema watu 6 walihusika na mauaji ya Kim Jong Nam, kaka wa rais wa Korea Kaskazini. Wanawake wawili, Siti Aisyah wa Indonesia na Doan Thi Huong kutoka Vietnam, wameshtakiwa baada ya kutuhumiwa kumpaka Kim gesi ya neva usoni katika uwanja wa ndege wa mjini Kuala Lumpur mwezi Februari. Wamekana mashtaka hayo. Kiongozi mkuu wa Catalonia Carles Puigdemont amesema kuwa hatarajii Catalonia ijitenge haraka na utawala wa Hispania baada ya kura ya maoni iliyokuwa na utata mkubwa. Yeye anasisitiza kuwa kura hiyo imeipa Catalonia haki ya kujitenga. Serikali yake imesema 90% ya wale walioipiga kura wameunga mkono kujitenga kutoka Hispania. Lakini Hispania na sasa muungano wa Ulaya umetangaza kuwa kura hiyo ya maoni siyo ya halali. Zaidi ya watu 900 wamejeruhiwa wakati makabiliano na polisi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Siku ya kupiga kura ilianza kuwa ni siku ya matarajio, lakini ikamalizikia kuwa ni siku ya fujo. Makabiliano na polisi yamesababisha mamia ya watu kujeruhiwa, wakipigwa mateke na kusukumwa sukumwa na hata kubururwa na hata kuvutwa nywele kutoka katika vituo vya kupigia kura vya mashuleni na kambi za vijijini. Hii ilikuwa ni kura ya maoni ya kutaka kujitenga, lakini kwa muda mrefu serikali ya Hispania imekuwa ikionya kwamba kura hii siyo halali. Jana usiku, waziri mkuu wa Hispania amesema matokeo ya kura hii hatatambuliwa.
Naelewa kero wanayohisi leo, nami inanisikitisha sana, lakini pia nawaambia madai yao ya kisiasa kamwe hatapatikana kwa njia ya kuvunja sheria.
Polisi wa taifa waliingia kwa nguvu katika vituo vya kupigia kura na kuondoa masanduku ya kura. Katika mkesha wa kuamkia leo, watu wa Barcelona wanaotaka kuwa huru kutoka Hispania wamekuwa wakisherehekea.
Hakujakuwa na uchokozi wowote dhidi ya polisi. Watu wamekuwa wakipigania haki yao kwa njia ya salama. Bila shaka huu ni ushindi.
Jimbo hili la Catalonia tayari lina mamlaka ya kudhibiti polisi wao wenyewe, sekta ya elimu na bajeti ya huduma ya afya. Lakini sasa serikali ya jimbo hii inataka kuwa taifa huru. Lakini mahakama ya Hispania imesisitiza kuwa nchi hii haitogawanyika. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump ameelezea mauaji makubwa yaliyotokea katika tamasha la mziki mjini Las Vegas kuwa ni uovu halisi. Watu 58 wameuawa na wengine zaidi ya 500 kujeruhiwa katika tukio baya zaidi kutokea katika historia ya Marekani ya sasa. Trump amesema huzuni, mshtuko na simanzi vimewaunganisha Wamarekani. Kiongozi mkuu wa Catalonia Carles Puigdemont amesema hapangi Catalonia kujitenga haraka na utawala wa Hispania baada ya kura ya maoni yenye utata mkubwa. Anasisitiza kuwa kura hiyo imeipa Catalonia haki ya kujitenga. Serikali yake imesema 90% ya waliopiga kura wameunga mkono kujitenga kutoka Hispania. Kumekuwa na hali ya wasiwasi hii leo katika maeneo panapozungumza lugha ya Kiingereza nchini Cameroon baada ya maandamano kufanyika mwishoni mwa wiki, huku baadhi ya waandamanaji wakiendelea na wito wa kutaka kujiondoa. Mapambano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama vimesababisha vifo vya watu 8 siku ya Jumapili. Upinzani umesema watu wapatao 30 wamefariki dunia. Mamlaka imewahimiza watu kuwa watulivu. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Wamechagua tarehe mosi Oktoba kama kumbukumbu ya siku ya kwanza ya taifa lao jipya. Wanaharakati wanaozungumza Kiingereza waliamua kuandamana kuunga mkono nchi waliobuni ya Ambazonia, siku ya kuadhimisha kuunganishwa kwa maeneo yanayozungumza Kiingereza na Kifaransa. Itajumuisha maeneo mawili yanayozungumza Kiingereza huko Cameroon. Polisi na wanajeshi walishika doria na vitoa machozi na risasi vimetumiwa.
Sijawahi kushuhudia matukio kama haya hapo awali. Ukigeuka kushoto au kulia na kuwaona polisi na wanajeshi kila mahali, kumenipa wasiwasi na hofu mno.
These were young men and women, young boys and girls, armless with leaves in their hands.
Hawa ni vijana wasiojihami ila kwa matawi, kisha mnawapiga risasi. Nani alitoa amri hii ya kutumia risasi?
Wanajeshi walikuwa wanashika doria kila mahali. Taarifa kuhusu idadi ya waliofariki dunia zinatofautiana, lakini watu kadhaa wamejeruhiwa na wengine 200 kukamatwa. Ni kilele ya miezi kadhaa ya maandamano dhidi ya ubaguzi wanaopokea raia wa Cameroon wanaozungumza Kiingereza mikononi mwa wale wanaozungumza Kifaransa. Lakini baadhi wana wasiwasi kuwa matamshi chochezi ya wanaotaka kujitenga utawarudia wenyewe.
Pas entre les forces sécessionnistes et le président de la République, qui seul était le levier
Watu wameshindwa kuamua kati ya wanaotaka kujitenga na rais, ambaye ni yeye pekee anaweza kutatua hali hii. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kwa mara nyingine rais yuko kimya katika hali isiyoeleweka katika nyakati kama hizi.
débuta donc de la désescalade. Mais malheureusement, le président de la République est tombé.
Rais wa Cameroon hatimaye alizungumza siku ya Jumapili. Katika ujumbe uliochapishwa katika mitandao ya kijamii kwa lugha ya Kiswahili na Kifaransa, Paul Biya alishtumu vurugu na kuitisha majadiliano.
Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, ndivyo wasemavyo Waswahili. Joyce Shujaa, kama lilivyo jina lake, ni mwalimu shujaa, kwani ni mlemavu anayefundisha chekechea akiwa amelala kitandani. Baada ya kupata ajali nchini Tanzania na kusababisha ashindwe kutembea, alitumia fursa ya ukarimu wake kwa watoto na sasa anafundisha watoto wadogo katika chumba kidogo nyumbani kwake. David Nkya alimtembelea na kuandaa taarifa ifuatayo.
Standing up. We are jumping. Jumping.
Ni furaha na bashasha nyumbani kwa Joyce. Anatunza watoto wakati wa mchana chumbani kwake. Imekuwa desturi yake kwa miaka 16 sasa tangu alipopata ajali iliyosababisha kuvunjika uti wake wa mgongo.
Kulikuwa na baadhi ya wanakijiji pale kijijini wakakimbilia pale. Basi mimi kwa bahati nzuri kama Mungu tu akawa yani sikuwa nimefunikwa sana. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanatoa magunia wakabahatika wakanitoa. Pale pale walifariki watu 7, akiwepo na mdogo wangu ambaye mimi alinitangulia. Pale jeshini Ruvu.
Hakuanza kusikia athari yake papo hapo. Baada ya muda ndipo alipoanza kuhisi ugumu kunyanyua miguu yake na maumivu ya mgongo.
Na kutoroka vile vile vilikuwa
Hata ilipofika wakati akaweza kupata matibabu, alishachelewa. Joyce anasema alikumbwa na msongo wa mawazo. Pengine kwa watu wenye hali kama ya Joyce, kitandani inaweza kuwa sehemu ambayo tumaini lao hupotea siku hadi siku. Lakini kwa Joyce hali ni tofauti. Ni sehemu ya ofisi yake, lakini pia chanzo cha furaha yake. Rafiki yake alianza kumpelekea watoto nyumbani kwake ili mradi tu wampunguzie mawazo na asifikirie hali aliyokuwa nayo. Muda si mrefu, badala ya kuwa eneo la kutunza watoto, sasa ikawa shule ya chekechea. Na shule hii sasa, ambayo ni ndani tu ya chumba chake, imepata umaarufu mkubwa haswa miongoni mwa majirani wa eneo hilo.
Licha ya kuwa anafundishia kitandani, lakini watoto wanaelewa, wanasoma kwa kweli. Yaani mtu anaweza akatoka huko haelewi chochote, lakini akija hapa yani ili at least yani anaweza akatimiza siku tatu ngapi, anakielewa anachoandika na anachokisoma.
Ukosefu wa majengo na miundombinu bora inamzuia kusonga mbele zaidi na ndoto zake, huku akiwa na matumaini kuwa ipo siku ataweza kutembea tena kama kawaida.
Kama ningepata darasa ambalo lina miundombinu yote iliyokamilika, nafikiri ningeweza kufundisha kwa ukubwa zaidi, yani ningeweza kupata idadi ya watoto zaidi na ningewafundisha kwa nafasi zaidi.
Yamkini kupitia mazoezi haya akapata nguvu zaidi itakayomwezesha kuibua taifa imara zaidi la kesho, ambalo huenda litakumbuka zaidi fadhila zake kuliko hali aliyonayo. David Nkya, BBC, Dar es Salaam.
Na katika michezo, nani atakuwa mwenyeji mpya michuano ya CHAN baada ya Kenya kupokonywa fursa hiyo? CAF imetangaza nchi zingine mbili zitakazoshindana na Morocco kuwania nafasi hiyo. Peter Musembi atakuwa hapa kukueleza kina nani hao pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Umekuwa unazungumzia siasa za Catalonia na mlinzi wa klabu ya Barcelona Gerard Pique amesema ataacha kuchezea timu ya taifa ya Uhispania ikiwa hatua yake ya kuunga mkono kura ya maoni ya kujitenga kwa jimbo la Catalonia kutoka Uhispania itaonekana kuleta mgawanyiko nchini. Jana Barcelona walifunga Palmas bao 3-0, lakini bila mashabiki uwanjani kutokana na ghasia zilizotokana na kura hiyo ya maoni ya kujitenga. Mashabiki hawakuruhusiwa uwanjani kufuatia uamuzi wa klabu yenyewe kama njia ya kuonyesha pingamizi zao juu ya hatua ya wakuu wa ligi kuu ya Hispania kukataa kuhairisha mechi hiyo, huku ghasia zikizuka mjini kuhusiana na kura hiyo ya maoni. Inaonekana suala hilo la kisiasa linaathiri soka ya Hispania, huku Pique akitishia kuacha kuchezea timu ya taifa.
Creo que puedo seguir yendo a la selección porque de verdad creo que hay muchísima gente en España que está en total desaprobación con estos actos que han sucedido hoy en Cataluña
Nafikiri naweza kubakia katika timu ya taifa kwa sababu nadhani kuna watu wengi nchini Hispania wanaopinga kabisa kilichotokea Catalonia hii leo.
y que de verdad creen en la democracia.
Hiyo ni demokrasia.
Si no, no iría.
Vinginevyo nisingekuja kucheza.
Pero también os puedo decir que si el míster o cualquier persona de la Junta de la Federación, perdón,
Lakini pia naweza kusema ikiwa kocha au afisa yeyote katika shirikisho la soka Uhispania atahisi mimi nasababisha mgawanyiko, basi sitaona tatizo lolote kujiuzulu kutoka timu ya taifa ya Uhispania kabla ya mwaka 2018.
cree que soy un problema o que molesto, no tengo ningún problema en dar un paso al lado y dejar la selección antes del 2018.
Katika mechi za mkondo wa kwanza nusu fainali ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika zilizofanyika mwishoni mwa wiki, Etoile du Sahel ya Tunisia iliwafunga mabingwa mara 8 Al Ahly ya Misri bao 2-1 jana Jumapili. Etoile walitangulia kufunga dakika ya 16 kupitia Alaya Brigi unayemwona hapa. Na Ahli wanaopiga jaramba hapa wanapania kutwaa taji hilo kwa mara ya 9 na walisawazisha katika dakika ya 66 kupitia Sale Goma. Ila ndoto yao hiyo ilikutana na kihunzi pale Etoile walipofunga bao la pili na la ushindi kupitia Mohamed Amin Ben Amor dakika 7 baadaye. Safari hii timu zote zilizotinga nusu fainali ni kutoka Afrika Kaskazini. Ijumaa usiku katika nusu fainali nyingine, USM Alger ya Algeria ilitoka sare bila kufungana na Wydad Casablanca ya Morocco. Mechi za marudiano zitafanyika baada ya majuma matatu. Katika kombe la shirikisho, mabingwa watetezi TP Mazembe walipata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya FUS Rabat kutoka Morocco, bao lililofungwa na Ben Malango. Nusu fainali nyingine mjini Pretoria, SuperSport ilipata goli dakika ya 89 ikawawezesha kutoka sare 1-1 dhidi ya wageni wao Club Africain kutoka Tunisia. Mechi za mkondo wa pili nusu fainali zitafanyika Oktoba 21 mwezi huu. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha kuwa nchi za Equatorial Guinea, Ethiopia na Morocco zinawania nafasi ya kuandaa mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani, yaani CHAN. CAF inatafuta mwenyeji mpya wa mashindano hayo kuchukua nafasi ya Kenya ambayo ilipokonywa haki za kuandaa mashindano hayo kwa kukosa kutimiza masharti ya CAF ya kuwa tayari kufikia muda uliowekwa. Morocco walithibitisha siku ya Jumamosi kuwa wanataka kuandaa mashindano hayo, na jana Jumapili CAF ilitangaza Ethiopia na Equatorial Guinea ambayo iliandaa kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2015 pia zimetuma maombi. Mwenyeji mpya atatangazwa mwishoni mwa wiki. Mashindano yatafanyika kuanzia tarehe 12 Januari hadi Februari 4 mwakani. Namna ni hayo tu katika michezo kwa usiku huu. Kwako Zuhura.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusiana na ile taarifa ya yule mwalimu ambaye ni mlemavu, lakini pamoja na kwamba analala kitandani anaendelea na kazi ya chekechea. Tunaanza naye King Majuto, kama unavyomuona hapo, anasema serikali inapaswa kumjali sana mwalimu Joyce kwa sababu pamoja na ulemavu alionao, lakini anafanya kazi. Steve Champion yeye anasema walemavu wengine nao wanapaswa kuiga kuwa na kilema sio mwisho wa kuzitumia fursa zinazokuzunguka. Na Ambali Mwendo anasema kuna vitu viwili vikubwa vya kujifunza: kujikubali na kutokata tamaa katika maisha. Hongera Joyce kwa kuweza. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.